Na katika siku tukufu hii natoa mimi na nafsi yangu na Watanzania Waislamu tuombee nchi yetu. Na siku tukufu hii omba wazazi wako marehemu kama tangulia mbele haki, omba mke wako na mke aombe dua mume wake, na wewe baba muomba na wazazi watoto wao, ndugu zako, rafiki zako unampenda wote, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala dua. Na vile vile Muislamu asisahau kumwombea nchi yetu. Mungu adumishe amani tunayo hivi, na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala asijalie katika nchi yetu vurugu. Vurugu tumeona katika watu katika TV nchi mbalimbali imesambaratika, Sudani, Somalia, Yemen, Tunisia, Libya, wapi wapi, tunaona watu wanakufa ovyo. Sudani watu wanakufa ovyo, si hivi maskini watu hawana hatia. Sasa lazima tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie nchi yetu ni amani na uchaguzi apite kwa amani na salama.
Amin.
Manake amani ni neema kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wasichezee amani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Khalid kamwambia Quraysh, kamkumbusha amani ya mimba, alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Akumbuke Allah Quraysh pamoja ukafiri wao walikuwa wanakula chakula, ilikuwa hawana hofu, wanaishi katika amani. Aya nyingine Mungu anasema awalam numakkin lahum haraman amina, wala haoni hao haoni kama tumeemba sehemu haram takatifu ambayo ni amani. Anambia wanaja'alna haraman amina wa yatakhatafu an-nas min hawli, haoni Makka tumjalie sehemu amani na watu pembeni yao wanauana, hawana amani. Allah sema hakumbuki neema hii. Sasa amani neema, na kila Tanzania, mimi naomba nasaha kutoka hapa. Mimi sio mtu wa siasa wala sihusiki siasa, lakini nampenda nchi yangu. Naomba kila mtu maslaha yako binafsi, usiangalie maslaha yako binafsi, angalie maslaha ya umma, angalia maslaha ya nchi. Maanake nchi hii kama itabata, Mungu asijalie inshallah mtihani fulani, hakuna mtu anaweza kuishi nchi hii, si wote tuathirika.
Sote.
Sasa tuko katika jihazi moja, tulinde jihazi hii, na kila mtu anatoboa jihazi hii, tutazama sisi wote tumzuie huyu kwa hikma na uslub. Kama hasikii, serikali atumie nguvu yake, manake lazima angalie maslaha ya nchi. Sasa mimi nasaha wangu, tumwombee nchi yetu katika siku tukufu hii, na tumwombee ndugu zetu Waislamu ambao kwa Palestina wanadhulumiwa zaidi ya karibu na mwaka mbili sasa inafika, watu wanauawa. Kwa juzi naangalia Sheikh Khalid, watoto wamekufa zaidi ya 20,000, 25,000 ambao wako chini ya mwaka moja wako 13,000 ambao hawana hatia. Na dunia wanadai demokrasia na haki binadamu, wanaangalia tu wala hawafanyi kitu. Sasa sisi kama hao ndugu zetu Waislamu, na sisi tuombee dua Allah ambe ushindi, ambe nusra, na Allah Subhanahu wa Ta'ala adui yao Mungu amdhalilishe, na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mmoja wao hao ambaye ana hofu Mungu ambe yani atoe ile hofu apate amani, na mmoja wao ambaye amejeruhiwa Mungu ambe yani afya haraka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amlinde nchi ya Tanzania na Waislamu zote. Allahumma nasaluka an taghfir liwalidina wa walidi walidina wa an tarhamhum kama rabbuna sighara warham dhawina wa amwatana wa amwat almuslimin ajma'in. اللهم نسألك أمن في البلد والإصلاح في الولد والعافية في الجسد، الراحة في البال والإصلاح في العيال.